Basi naomba kwanza niende nyumbani mara moja, maana kuna kazi nilikuwa naifanya. Kwa nilikuwa naomba niende kwanza nikaimalizie.
Ah, Mchina na wewe sasa, sikiza nikwambie, mimi mzee ndo roho yangu yote ishakufa kwako, yaani sijisikii chochote zaidi yako, ushauteka moyo wangu. Kwa hiyo sasa unavyoenda huko ukae unifikirie mimi ndo yani sisikii sioni, ushakuwa mwenyewe ndo bebi wangu wewe. China wangu huyo.
Basi sawa, mimi acha niwahi nyumbani.
Haya basi, na hilo jambo likukae akilini, umesikia?
Basi sawa.
Nakupenda, nakupenda Mchina eh?
Ah, sawa. Ah, asante.
Mchina, bye Mchina.
Wananicheka, wanasema mama kwa natembea na watoto, na ntawateka hao mabasha wako, ntawachoma moto. But I'm sorry, sorry mami, acha tu leo nitapike yangu nyombo, mambo nayofanya hayafanani, alafu ninyamaze kimya uone.
Wandema, hivi bado unaendeleza mahusiano wewe mpumbavu mwenzio?
Sasa dada mpumbavu gani tena?
Unajizima data, si ndio? Yaani kama hujui kitu
Mimi sijui nazungumzia nani.
hivi kwamba wewe tumekaa na wewe kikao humu, tumezungumza kuhusiana na huyo kijana, lakini bado unaendeleza mahusiano naye. Ni mara ngapi tumekukanya wewe?
Mimi sijui nazungumzia nani na ni yupi.
Wewe hauna mahusiano na Zumba?
Mimi sina mahusiano na Zumba.
Kama huna mahusiano naye, aliwezaje kutoka alipotoka akaja hapa nyumbani? Hali ya kuwa tulishampiga marufuku asije hapa nyumbani. Sina maana bado mnaendeleza upumbavu wenu, na ndio maana anaweza kuja hapa nyumbani. Na kwa nini wewe hujamkanya basi kwamba nyumbani kwetu hawakutaki?
Sauda, vipi? Mbona kelele nyingi sana? Shida nini?
Mambo ni yale yale. Tumekaa hapa tumezungumza kama watu wazima, ametuona sisi mapoyoyo. Zumba wakuja hapa nyumbani tena anakuja Wandema nimemkuta kweli? Wewe
Sauda, Wandema, ni kweli bado una mahusiano na Zumba?
Ah, mimi kaka sina.
Nakuuliza tena kwa mara ya mwisho, ni kweli bado una mahusiano na Zumba? Hivi umekosa nini wewe eh? Uko mtaani hujaona wanaume wengine wa kutembea nao mpaka utembee na Zumba? Tafuta mtu mwenye maadili basi, tafuta mtu ambaye ana akili timamu, lakini kazi kutuzalilisha tu. Dadako kila siku anapiga kelele, mimi naongea kuhusiana na jambo moja. Sasa nisikilize nikwambie wewe, ukiona narudia tena, ukiona nanyanyua tena kinywa changu nazungumza kuhusu Zumba, unanijua vizuri.
kaka, ni bora uzungumze wewe mwanaume, kwa sababu mimi mwanamke mwenzake nimekaa naye chini, tena nimekaa naye chumbani, nimeongea naye, Wandema mdogo wangu, unavyofanya sio hasa. Mwanaume gani yule? Mwanaume mwenyewe anavaa eleni, hana maadili yoyote, mwanaume muhuni, familia yake ya kihuni. Lakini Wandema mdogo wangu hajanisikia. Zungumza na yeye tena. Wandema wewe, mwana kulitafuta mwana kulipata, litakalo kukuta mimi sipo, sipo kabisa, labda wewe kaka yako.
Sauda, basi mdogo wangu, nafikiri haitojirudia tena.
Lakini
Sio lakini, nataka uniahidi kuwa haitojirudia, nisisikie tena habari za Zumba. Sawa?
Nimekuelewa.
Unapata furaha yani familia inavyokaa kuzozana, tunavyoingia aibu, wewe unafurahika, si ndio? Tunavokaa, tunavokukanya, unaona kama haitoshi, unaona utuzalilishe, utuvue nguo, si ndio hivyo? Umeamua kumshikilia uzumba wako. Sasa endelea, endelea.
Hapa jamani, unaenda wapi?
Unajua Wandema bana, mimi sasa hivi da, mimi naona tu bora huyo tu, yani hivi tu, yani tuwe tu mbalimbali, mshikaji wangu. Tusizoeane kutokana na kwamba bwana wako mimi kanizingua juzi.
Jamani, Zumba ndo kuosha moto wewe.
Yaani kaniumiza yani humu, yani nimelala na umwa kinoma yani. Unajua namuogopa sasa hivi yani kanikanya kabisa, kaniambia yani sasa hivi hataki mazoea, yani mimi nisio na mazoea na wewe.
Kidali, hebu jikazi basi, wewe mtoto wa kiume namuogopaje wewe mwanaume mwenzio?
Wewe mimi sasa hivi sitaki ati yani mimi na wewe mazoea bora tu tuachane. Mimi habari za kupigana na watu mimi sitaki.
Bwana Kidali, useme hivyo, mzoee, umesikia?
Mimi sasa hivi sitaki mazoea na wewe. Oh, wewe kama mshikaji, yani wewe mshikaji wangu, alafu yeye ndo kama hivyo anasema mimi wewe hapo ni demu wangu, mimi nimeona uongo. Bora tu kila mtu afuate mambo yake.
Jamani Kidali, yani mimi wakuwa na wewe kweli?
Ndo ushangae sasa na wewe bwana wako huyo.
Alikuwa ajui. Nitamwambia, sawa?
Kwa hiyo bana, fanya juu chini, mimi na wewe bora tu ukikuta Wandema bye, hey, Kidali hivyo.
Sawa, usijali. Nitaongea naye basi.
Ah.
Sawa? Basi usiniogope hivyo.
Bana poa, mimi tutaonana.
Sasa ulikuwa unaenda huku?
Vipi ndugu yangu, ulifanikisha lile jambo?
Ndio ulifanikiwa, lakini da mwanangu yule bi mkubwa jao kinoma mwanangu. Yaani jao. Mimi yeye tulikubaliana kwamba tukishafanya hili jambo likishakamilika kila mtu anachukua hamsini zake, lakini yeye amekuwa king'ang'anizi kinoma, anang'ang'ania kinoma, yani ananisumbua kishenzi.
Ila Kapela si ameachana na mama yako, kwa sababu hilo ndio lililokuwa lengo letu.
Ndio.
Mimi nilikwambia mifumo yangu kama ya Gamondi, ukiingia vibaya tu unakula tano, huku nikimtia Kibabage, huku Boka, katikati Jobu namtia na Iblabaka mtoto wa Zanzibar, hapa mbele kidogo namweka Alidi Aucho, hakuna hakuna hapo, namtia na niliu mtu mmoja anaitwa Mudasiri Haya, pale mbele namtia Prince Mkamalelo Dube, hapo mtu atoki anakula tano. Kwa hiyo hiyo mifumo mimi nimechukua kwa Gamondi, ndio maana nikakwambia tukifanikisha hicho kitu mama yako anaachana na Kapela.
Sasa na vipi kuhusu huyu mama yake mdogo Kapela? Manake amezidi kuning'ang'ania yani. Yaani unajua mtu ana force yani mimi nishamwambia kwamba mimi sikutaki tena kwa sababu ule mpango ushatiki, lakini yeye haelewi yani, anang'ang'ania kama ruba yani.
Unajua wewe ulichokosea, hao watu wazima unatakiwa uende na staili za skinde in the morning alaji ngindingindindi, hizo ndo staili zao. Au mtaa wa saba ukiwapeleka peleka kidogo unawapiga staili za wewe njiwa, wewe njiwa, peleka salamu, mambo ya mwambawa. Lakini wewe inaonekana yule mama umemuingizia staili za mapiano, koma sava haya sasa lazima akugande. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo mwenye kosa, lakini oro ni oro, but for oro, hakuna haja ya kuumia kumind hapo, inakuwa ngoma draw. Kapela akikuita mwanangu na wewe unamuita mwanangu, kwa hiyo wote mtu na baba yake, mna babana babana.
Sasa mwanangu, mimi nina masuala hayo ya mishangazi mimi wapi na wapi mwanangu. Yaani mimi siwezi kabisa yani. Yaani mimi naona kama vile ni kero tu yani, ananisumbua tu kishenzi yani. Ah,
Anakupa hela.
kwenye disco fresh yeye anazingatia tu, anaga noma yani.
Sasa kama anazingatia hela, kuna shida gani Zumba? Issue si anazingatia? Nipe mimi namba yake kama wewe si umtaki.
Kwa hiyo unamtaka nawe sio?
Kama kwako wewe gari bovu, kwa wenzio jipya, wewe si umtaki, mimi nipe namba, nitajua nafasi vipi mazingira yangu. Pengine na kipengele cha kodi katikati hapa. Nataka nikiingia tu kwanza nampiga 71. Pwenje. Ehe.
Baridi, I know.
Yaani baridi mbona unipi?
Nitakupa babu vipi?
Wewe shika adabu yako, alafu ukome kufika katika hii nyumba.
Lakini mama, mimi kuja kumuulizia tu Zumba.
Umekuja kumuulizia Zumba wa nini? Umekuja kumuulizia Zumba wa nini? Nafahamu fika kama wewe Zumba ni mwanamke wake. Sasa sihitaji kuwa na mko kama wewe. Na wewe ndio unamfanya mwanangu awe jeuri. Wewe unamjaza mwanangu kiburi kwa nini? Sikuhitaji, na iwe mwanzo na mwisho kufika katika nyumba hii. Mpuuzi mmoja, paka mweupe wewe. Toka! Nataka kuja kuniharibia siku saa hizi.
Mambo.
Poa.
Mbona nimekutafuta tangu asubuhi sijakuona? Ulikuwa wapi?
Una shida gani?
Hivi kweli mama yako ndo kunijibu vitu kama vile?
Yaani inategemea mwenyewe pale nyumbani umeendaenda vipi yani. Umeingiaje nyumbani? Yaani bi mkubwa yeye sio mwenda azimu mpaka aanze tu kuanza kutukana tu ovyo hivyo.
Mimi si nimekuulizia tu wewe akaanza kunitukana. Alafu kwa nini umempiga Kidali?
Kwa hiyo ndo ametoka kuja kukwambia wewe kwamba mimi nimempiga yani. Eh? Yaani kaja kuuliza kwamba mimi nimempiga sijui vipi au sio?
Lazima niambie kwa sababu mimi rafiki yake.
Kwa hiyo huo ukaribu wako wewe na Kidali unaona sawa kabisa. Kwamba yani anakuchukua yani anakupeleka sokoni, sijui gengeni, sijui wapi wapi wapi. Wewe unaona ni sawa tu. Ndio maana mimi nikamfuata nikamwambia kwamba hayo mazoea ya kipumbavu na mchumba wangu sitaki. Mazoea ya kijinga na demu wangu sitaki. Ndio maana nikamwambia kwamba akaushe yani. Akikuona hivi yani, akupe hai kwa mbali nini afu apite hivi yani. Kwa mazoea yako wewe na wewe Kidali mimi siyataki. Na wewe kabisa nakwambia. Siku nikikuona naye yani, oya, unanijua mwanangu. Unanielewa fika yani.
Sawa, tuache hayo. Kwa nini umeenda nyumbani? Unajua kabisa nyumbani hawakutaki.
Sawa. Na hiyo kwenu nao jao nyumbani kwenu yani wanazingua kinoma yani. Kwa mimi kwenda pale kukuulizia wewe ndio imekuwa nongwa yani imekuwa jao yani. Unakuja afu dada yako sio nani yako. Unajua oya, nimemchola siku ile mwanangu nimemwangalia afu kama kwamba yeye jao yani. Anakuja anawakabwaka tu Nikasema hapa mimi nisije kuleta noma yani hapa. Nimekausha kabwakabwaka nini kamaliza mimi nikaondoka zangu. Lakini mwambie wangu nimemind yani. Yaani pigo zileta nimemind.
Sawa, usio unaenda basi.
Kwa mimi ndo wasiji kwenu mwanangu, haina noma.
Unaenda wapi?
Nenda zangu juu hivi. Wewe unaelekea wapi?
Naenda nyumbani.
Poa, twende.
Ila usifike nyumbani. Unajua asubuhi tu kumekucha, nimekuchea mimi hapa. Usifike, sawa? Twende basi.
Ah, usinani baki hivyo bwana zako anazingua familia yenu kwa vipi babu, anachukua mimi mkolo, anachukua mimi nani sijui.
Usiwe hivyo bwana.
Makubwa leo hii. Huu mkosi kwenye nyumba yangu leo.
Za mitondo mama.
Sina shida za mitondo wala za mitundu. Fitina mkubwa wewe. Wewe si ndio unanivunjisha penzi langu mimi na Kapela? Eh? Sasa leo umefuta nini hapa? Roho yako nyeupe, si ndio?
Oro ni oro. Mimi nikwambie mama yangu, kama Adamu aliachana na Hawa katika bustani ya Edeni, wewe una mind kuachana na Kapela? Which is which? Mimi nikwambie kitu kimoja, haya maisha kuna muda mtu anaenda kutafuta changamoto nyingine. Ndio maana hata Mayele alitoka Yanga kwenda Uarabuni, na ndio maana hata Cristiano Ronaldo alitoka Real Madrid kwenda tena Uarabuni. Mfano Barcelona wangemng'ang'ania Messi, leo angeenda Marekani kwenda kujipigia hela. Wewe ni mtu mzima, unavoongea sana na kukoloma, kuna pressure na depression, unaweza ukapata depression ukafa. Please wait, cool down.
Bora nife kuliko ulivyonivunjia penzi langu la mimi na Kapela. Wewe ni fitina wewe. Wewe ni adui wa mapenzi yangu. Kwa hiyo Kipara, sitaki nikuone hapa. Toka!
Sawa, lakini huwezi kunisaidia karanga mama, niende njiani kuna dambua dambua.
Hizi karanga hazikuhusu.
I'm sorry. I'm so sorry. Napita huko.
Matatizo gani huyu?
Shoga, bora hata tumekutana.
Vipi za masiku?
Safi, kwema.
Kwema.
Bora hata nimekuona. Maana hapa mguu huu kuna mahali nilikuwa naenda, kutoka hapa nije kwako.
Kama kawaida yako, kuna nini?
Na ubuyu wa moto shoga yangu. Wewe acha tu.
Aya, nielezee sasa.
Mwenzangu, nimepata habari Zumba anatembea na mama yake Kapela.
Zumba? Zumba mtu wake si ni Wandema? Aya, kwa yule mbibi kafata nini?
Hayo mambo ya mtu wake Wandema unayajua wewe. Ila hiki ninachokuambia sasa hivi ndio chenyewe. Zumba anatembea na mama yake Kapela, na chanzo kikubwa ni Kapela kutembea na mama yake Zumba. Kwa hiyo Zumba ni kama analipiza kisasi.
Dunia imeisha kwa kweli. Haya maisha bwana. Kwa hiyo Zumba katembea na mama Kapela.
Kapela naye katembea na mama yake Zumba. Yaani kiufupi, huyu kang'ata mbele, huyu kang'ata nyuma.
Makubwa jamani. Shogangu, ukitoka hapa lazima nikamwambie Wandema.
Kumbe shogangu wewe friji yako aligandishe.
Ligandishe kwa lipi?
Wewe, mimi nakwambia wewe kama siri, usiende kumwambia. Haka mwenzangu kuja kusutwa nini kuharibu mahusiano ya watu, sio kweli.
Sawa, nimekuelewa. Sozi, hivi huyu Zumba anajielewa kweli? Kakosa nini kwa Wandema? Mtoto mzuri kama yule, kamfuata yule mbibi kizee. Mtu kama mama yake. Wanaume nao.
Yani.
Sawa shogangu, mimi nimekuelewa. Nenda, si utakuja nyumbani?
Ah, nje vipi na ubuyu nishakugaia.
We naye.
Naenda na mambo yangu, kitoka hapa naenda zangu kwangu.
Haya basi.
Haya poa.
Natukanwa nadhalilika sababu ya mambo yako. Unapenda ujana, angalia basi na umri wako.
Wewe chukulia poa tu, usimind wala nini. Yaani kama umeenda mtaani bi mkubwa amekuletea version, wewe mchukulie poa tu. Wewe chukulia kama yule ndo udhaifu wake. Alafu kuhusu issue ya huko nyumbani kwenu, kama wamemind mimi kwenda pale kwenda kukuulizia wewe, isiwe kesi. Mimi nitakuwa siji kabisa mtaani kwenu.
Sawa, kama utakuwa umenielewa.
Lakini na hiyo issue ya wewe jamaa kusikidai hivi nani, oya, ningekukuta tena.
Wandema. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ni kichwa ngumu kiasi hiko? Hem, jaribu kunidanganya basi. Utakuwa unafanya nini hapa? Usiniambie kwamba ndio umekuja kuachana naye, kumwambia umtaki tena, sivyo? Zumba, ni mara kadhaa tumezungumza nawe kuhusiana na mdogo wangu. Zumba, Wandema ni ndugu yangu. Brother, nina roho mbaya. Roho yangu ni nzito, lakini sijawahi kuionyesha. Kwa nini unafuatilia mdogo wangu? Unataka kuniambia haujaona wanawake wengine? Wanawake mbona wako wengi? Wamejaa chungu mzima huko mitaani. Wanawake wa aina yako wenye kuvaa hereni na wauni kama wewe, makahaba. Lakini unakuja kumchafua mdogo wangu.
Lakini
Mimi ninapozungumza sipendi mtu aongee chochote. Siwezi nikazungumza alafu naona unazungumza. Wewe unajiona nani yani? Wajikuta mbabe sana. Wajikuta mwanaume, si ndio? Oya, sisi tushakuwa wauni kitambo, unajua eh? Unajua tushafanya matukio makubwa ambayo wewe hujawahi kuyaona wala kuyategemea. Nitakuja nikuharibu bro. Nitakuja nikuchane chane nikuharibu. Zumba. Nikukute nyumbani. Haraka. Ustaarabu ni kitu cha bure sana. Lakini pale mtu anapovunja ustaarabu, basi haina haja ya kuendeleza ustaarabu tena.
Nisikilize nikwambie Zumba, hii sura yangu hii inaweza ikabadilika muda wowote ule, wakati wowote ninaohitaji. Sasa ukitaka kujua upande wangu wa pili, endelea kumfuatilia Wandema. Ije itokee tena siku nyingine nikukute unasimama barabarani na mdogo wangu. Zumba, ile ni damu yangu, yule ni mdogo wangu. Oya, damu ni nzito kuliko maji. Ndugu wanauma zaidi unavyofikiria. Ndugu yangu, achana na Wandema kwa sababu nakusikitikia sana, haujui nini naenda kufanya.
Ah, wewe. Haya. Mbona hai hai?
Kaka, nilikuwa naenda tu hapo chini mara moja.
Wewe unapenda kuzula eh? Wewe umekula miguu ya kuku eh? Wewe umekula miguu ya kuku eh? Huwezi kutulia ndani. Leo juma ngapi?
Leo Jumanne.
Kwa nini hujaenda shule?
Nimeamka najisikia vibaya na homa hivi, nikaona nipumzike leo.
Wewe ukiugua kikohozi tu, ukisikia sikia homa, unajipa mapumziko wewe mwenyewe, si ndio?
Hapana kaka.
Wanaume wote wako za hospitali huko Muhimbili. Si umeelewa? Wewe unaumwa nini wakati muda huu ulikwenda kuzurura? Nisikilize wewe mchini. Mchina ishike elimu. Mimi nisingekuwa nimeishika elimu nisingekuwa hapa. Nisingeweza kukulea wewe na ndugu zangu wengine. Kazi yoyote inahitaji elimu. Hata kufagia uwanja, kufagia mabarabara panahitaji elimu. Sasa kama wewe unaipuuza elimu, unaiacha elimu iende kwa kutegemea kwamba mimi nitakubeba, aisee, nitakurudisha kono kaliua na bora ukaendelea kukulima karanga, ukalima ufuta vitu vingine. Wewe hata wiki mfano kwa ndugu zetu wengine ambao wamefanikiwa. Oscar asingekuwa ameishika elimu, angekuwa pale. Nakuuliza wewe. Wewe mpuuzi, ukiuma kidogo tu ndani. Aisee, kama unategemea kwamba kuna mashamba yale pale. Kama unategemea kama kuna mashamba yale pale na unataka urithi, wewe hakupati kitu. Yako ni elimu. Urithi wako wewe ni nini?
Elimu.
Unatakiwa kuikumbatia nini?
Elimu.
Unatakiwa uambatane na nini wewe? Nakuuliza, unatakiwa uambatane na nini?
Elimu.
Ikusaidie kwenye maisha yako. Kwa nini kazi yangu hujaifanya?
Nilikuwa nataka niende hivi nikirudi nifanye.
Toka jana. Yaani kazi nikupe toka jana hujafanya. Unachezea kazi, si ndio? Wewe puuza kazi uone kazi kuipata hiyo kazi. Hata vitabu vya dini vinasema kwamba asiyefanya kazi akafanya kazi yangu.
Asile. Kaka, nilikuwa naenda tu mara moja hapo narudi nakuja kuifanya.
Wewe unataka nikusweke makofi, si ndio? Nikusweke makofi? Nara kafanya kazi uko chizi we. Tap kwa haraka. We chizi eh? Kama uko yani kama chizi mwenye chizi hivyo hivyo. Chizi we. Fanya kazi humo. Na sio fanya kazi na asili. Umesimama? Wewe nikuvunje chizi wewe, fanya kazi hiyo.
Jamani, kuna nini? Vipi tena?
Hivi mpuzi amefika hapa?
Kuna nini?
Amefika hapa Wandema.
Wandema kapita hapa, wangu ipo ndani.
Hivi huyu mdogo wako sikio la kufa eh? Unajua nimemkuta na Zumba huko chini ya miti wanazungumza mambo ya kipuuzi huko.
Unasemaje?
Tumetoka kuzungumza muda sio mrefu hapa kuhusu hizo tabia za kipuuzi, lakini nimemkuta na Zumba huko.
Unasemaje?
Nimemkuta na Zumba anazungumza chini ya miti.
Wandema huyo huyo?
Huyu Wandema mdogo wako nimemkuta na Zumba chini ya miti wanazungumza upuuzi.
Mama.
Alafu namuuliza eti unafanya nini hapa? Anabaki tu hana majibu ya msingi.
Jamani,
Hivi ananitafuta nini huyu mdogo wako?
Mama, jamani, kaka. Tumetoka kuzungumza muda sio mrefu hapa. Haya, kiko wapi? Nilikwambia mimi mwanamke nimezungumza nimeshindwa. Haya, wewe mwanaume umefikia wapi? Tunadhalilishwa sasa. Ndicho ulichokuwa unataka wewe. Kwa sababu mdogo wako ulikuwa mara kwa mara ukiwa unamtetea. Haya, kiko wapi? Kakuzalisha kweupe. Wewe ndio wewe, mpumbavu mkubwa wewe. Umekalia kudhalilisha tu familia yetu. Kaka, huyu wa kufukuzwa nyumbani huyu. Simtaki hapa nyumbani.
Mwache, huyu anijui huyu. Wandema, Wandema.
Wewe! Jamani. Sio nini natafuta nini mimi?
Hebu kaa chini bwana. Maswala unazunguka zunguka kama gari ya polisi na king'ola inamtafuta mwizi. Mapenzi hayafosiwi siku zote. Wanawake wapo wengi sana katika hichi kijiji. Wandema from which, I'm not for which, I sing for which. Mimi nikwambie kitu kimoja. Hivyo vitu unavyovifanya wewe unaletea habari za Telenam. Picha hiyo Sterling Salman Khan anakuwa chizi kwa ajili ya mapenzi. Na inapelekea wewe na kuona kabisa unaenda kuwa chizi kwa ajili ya mapenzi. Kuna wanawake wengi hapa kijijini kwetu, kina Sandra, kina Aisha, wote hawajaolewa. Lakini wewe unakaa unamwaza mtu mmoja, unamwaza mtu mmoja, utakuja kufa rafiki, my dear. Hey.
Unanirushia mwanangu, sio?
Sio nakurushia. Wewe mwenyewe ndio unayejirushia. Na chengine kinachokuponza wewe au vijana wa siku hizi kinachowaponza ni ubisho. We mieleni huku na huku kama matairi ya gari. Nini sasa? Tufanye, ungekuwa mstaarabu, umenyoa zako kipara safi, unavaa nguo zako nzuri, sio vipensi hivyo kama mcheza mpira au kama komando kipensi. Hivi Muina angesikia dada yake anaenda kuolewa na Zumba, unadhani angemind? Ila jinsi ulivyo haupo katika maadili ya Kitanzania wala Kiafrika.
Yaani mwanangu, kama wewe pale ile sehemu ungekuwepo yani, ungeona nini jinsi gani yani yule bro yani jinsi alivyokuja yani, alivyowaka yani, alivyovimba yani, anatamba yani kama yeye ndo kontaa kijijini yani hapa. Anakuja ananifokea yani, mpaka anapiga kifuani, ananipiga hivi kifuani na ananipiga.
Si dada yake? Hata ningekuwa mimi na kukuta na dada yangu namfokea na wewe nakufokea. Kwa sababu moja, shemeji una heleni. Nikija nyumbani dada yangu nani, shemeji nani? Vitu vingine vya kutumia akili.
Okay, sawa basi. Lakini angekuja basi kistaarabu yani. Njoo kistaarabu, wewe mdogo wangu mimi sitaki hiki hiki na hiki, lakini sio vile ambavyo amekuja yeye yani. Kaja juu yani anawaka. Ananifokea kama vile mtoto mdogo yani. Yaani na bahati yake mwanangu. Nikasema yani hapa ngoja mwanangu nitue msindo. Lakini la sivyo ningelianzisha, ningekata funuo wangu ningemfutisha hivi. Au sasa Mungu sema mwanangu niko jela sasa hivi.
Tatizo lenu hizo dharau zenu ndo zinawaponza. Mkimuona mtu ana kitambi, ana tumbo hilo, unajua hili tumbo la bia, nikitia za chembe mbili tatu chini chali. Usikalili maisha. Kuna mtu mmoja anaitwa Samwong, huyo mnene hivi, lakini anatia mkono dunia hii hakuna. Kwa yule kaka yake jinsi unavyomuona na unene wake, anapiga ngumi kaleti, mashwati, yule ana mkanda wa blue. Unaujua huo? Ukisikia Mr. Blue say blue, yule mkanda ndo anao kaka yake yule wa blue.
Ah, mwanangu sio poa.
Yule mama yake mdogo Kapela anakuelewa tu, maskini ya Mungu. Tulia naye mjenge maisha. Life.
Sasa hizo issue za mama Kapela na hii issue ambayo tunazungumza hapa inahusiana vipi yani?
Mimi nimegusia tu. We kama umemind au imekupiga your heart, oro ni oro, nipige. Sababu tunaambiana ukweli. Hapa maskani mtu anapokosea unamchana. Sasa wewe umemind kuchanwa? Mimi ndo rafiki yako, mshauri wako. Unapopata shida, secret zako Mission Association Generation zipo katika moyo wangu. Alafu unanitishia amani. Atufanya nimekasirika, naenda kumwaga ombea wako wote kwamba umemla mamake mdogo Kapela. Kijiji kitakuchukuliaje? Kitakuonaje? Usinikere na siri zako bro. Oh. Hey.
Lakini fresh. Lakini haitoishia hapa hii. Atasoma namba ni atajua ajui yani.
Aisome namba vipi? Kwa dada yake aisome namba. Acha ujinga. Kuna time unatakiwa utumie distance. You are local. My Akili, shule, tatizo la kutokusoma. Unaambiwa usome utaki, unakimbia. Daftari moja unaandika masomo 10. Saa 6 wenzio wapo darasani, wewe upo nyumbani unaenda kunywa chai, unasema kengele ya mapumziko. Nini bwana? Are you crazy? Hey bro. Bwana kwa kujipa moyo eti atajua aje. Wewe vipi kama kidume si ungempiga Kapela huko?
Wandema mdogo wangu, najua unaumia, lakini nilikwambia unanijua vizuri. Wandema, matendo yako ndo yameibua hasira yangu. Pole mdogo wangu. Unajua ndugu yoyote yule, kaka yoyote lazima awe na machungu na mapenzi kwa mdogo wake. Wewe ni dada yangu, siko tayari kuona unapotea Wandema. Haina maana kwamba eti kaka yako sihitaji uwe kwenye mahusiano, hapana. Lakini lazima utambue hayo mahusiano yanahusiana na mimi. Zumba sio mwanaume sahihi. Kuna wanaume wengi mbona wastaarabu, wana hekima na busara na maadili. Hebu mtazame Zumba, mwanaume anavaa hereni, na wewe uvae nini sasa? Mwanaume muuni, mchafu, hata nguo tu hajui kubadilisha. Wandema mdogo wangu, na kueleza haya kwa mapenzi, kwa upendo, kama kaka, kwa sababu unahitaji kuona upo kwenye mikono salama. Pole, sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Bwana niahidi hautakuwa kwenye mahusiano na Zumba.
Nakuahidi kaka.
Kweli? Sasa mimi nataka nitoke, nikirudi nikuletee nini?
Chochote.
Ndio utaki hata kuchagua?
Nile tu chochote.
Eh? Sawa, nitakuletea.
Mama, unaenda wapi?
Maswali gani ya kuulizana tena?
Huu mchana, unajua ninakuja mchana saa hizi hapa nakuta chakula tayari, ugali tayari, lakini nashangaa hapa jiko limenuna nini hata sielewi yani.
Nimekuwa mfanyakazi wako sasa. Unga ndani upo, mboga ipo, jiko hilo hapo. Songa ugali, niache.
Sasa mama, yaani sasa ni mimi nije saa hizi hapa nianze kuchukua unga, sijui mboga nini nianze kupika, utafikiri mtoto wa kike bwana.
Yaani niache kwenda safari zangu mimi nikupikie wewe. Watoto wangapi wa kiume na wanapika wenyewe? Ndio leo puuzi hapa. Wanaopika watoto wa kiume wenzio sio watu.
Oh mama, oh mama, ipo wapi nafasi yako mama? Oh mama, yapo wapi malezi yako mama?
Ninaongea na wewe. Yaani ninavyoongea na wewe unaotikisa mguu kama husikii ninachokizungumza. Hivi tuzungumze kupitia kitu gani? Yaani kiungo gani tuzungumze nacho ili wewe utuelewe kwenye hii familia? Kwa unatutia aibu wewe? Haya, cheki sasa ulivyopigwa. Umepata mialama hiyo? Unapata raha mwenyewe.
Furaha mimi au nyinyi? Si ndio mnafurahi mimi kupigwa? Msemaji wa familia umeenda kuongea mpaka nimepigwa. Akasema tena nipigwe sasa. Hivi wewe dada unavyobwabwaja, si ukaisaidia serikali kuongea huko? Inatafuta wapaza sauti. Unaongea na mimi? Mimi sitokusikia, mimi Zumba siwezi kumwacha. Yaani nipigeni nikausheni sauti mpaka mniweke sauti ya Jaiva. Simwachi. Kwanza na wote naona kama mbwa. Namtaka Zumba peke yake.
Mama. Hivi wewe Wandema ni wewe au umelogwa? Hivi unazungumza, unajua unazungumza na nani wewe kwanza? Mimi ni dada yako unajua eh? Alafu majibu unaonipa hayaendani hata kidogo na wewe jinsi tulivyokulea. Alafu kaka sikazungumza na wewe na amesema umekiri kwamba wewe unamwacha Zumba.
Nenda kamwambie sasa, unataka niongee ili anipige au? Kopa nimwambie siwezi kumwacha nipige tena. Alivyonipiga sio umefurahi msemaji wa familia sasa.
Kamwambie sasa siwezi kuachana naye anipige tena. Si ndio mnavyofurahi?
Umekuwa na kuona mdogo wangu, hongera sana, umekuwa mtu mzima sasa. Yaani unaweza kunijibu unavyojisikia wewe. Yaani umeshindwa hata kutofautisha huyu ni dada, huyu ni nani. Unanijibu tu kwa sababu ya Zumba.
Bwana ondoka bwana. Unatia kichefuchefu.
Hivi wewe Ndema, umepatwa na nini hasa wewe? Umelogwa? Eh? Kwa mwanaume gani hasa yule wa kukuchafua akili yako, kukuvuruga kabisa na familia? Eh? Zumba naye ni mwanaume?
Kwani wewe nini hasa kinachofanya unifuatilie fuatilie? Kwa nini unashindwa kufuatilia maisha yako? Ah, ndio maana unenepa, umekaa kaa nyoka.
Asante mama, nimependa hiyo.
Sasa mwanangu, sijui unanishauri kuhusu hilo swala.
Yule bibi ndo tabia yake, anapenda sana vijana wadogo wadogo. Angalia asije akakufia, lakini pia vichenchi anavyo. Ukiwa naye mambo madogo madogo atakusave.
Moyo wangu bado unasita.
Inabidi upambane tu hivyo hivyo.
Mchina. Sasa Mchina, mbona unanizungusha unipi jibu langu? Umependeza baby.
Kwa kukea unajitahidi sana, lakini mimi sijapenda. Kwa nini uongee pale? Mimi sitaki Mwashinga ajue mimi na wewe kipi kinaendelea.
Mchina, mapenzi yetu huwezi kuyaficha hata kidogo. Mimi na wewe tunapendana sana, kwa maana hiyo wacha fahamu tatizo ni nini.
Hata kama wewe ungeniita tukazungumzia pembeni, sio kuongelea pale.
Basi aisha baby, tuendelee na mambo yetu. Sasa mimi kilichonileta hapa nitaka unipe jibu langu, mbona bado unanizungusha eh? Sawa basi baby, haina shida. Mambo si hayo bwana. Shem darling.
Oh.
Bye.
Bye.
Poa.
Sasa kipi kinachokuchekesha?
Hamna. Umepoa. Umepoa. Umepoa.
Yaani unachochekea ni nini?
Sema nimekuona pale ulikuwa unaongea na bibi wako mwenyewe.
Hicho ndio kinachekesha.
Umepoa. Umepoa. Eh. Wa, sasa mbona umeondoka tujamaliza kuzungumza? Wa, tujamaliza kuzungumza. Ah, kweli penzi paja tia neno usutwe. Umepoa kaka, umepoa.
Sasa shoga yangu una kifua?
Na kifua mpaka kinaniuma hapa nilipo.
Bwana sio kifua hicho ambacho unaniambia kifua unacho mpaka kinakuuma. Kifua cha kutunza vitu unacho?
Wewe niambie tu sasa mimi nitaenda kumwambia nani ukiniambia hicho kitu?
Basi naambia utaniambia nani? Nisije nikakwambia mwisho wa siku akakuzidia ukaanguka hapo nikapata kesi.
Niambie bwana, kuna nini?
Una taarifa?
Habari gani tena?
Wewe naye vipi kwamba hujui taarifa ambazo zinaenea hapa kijijini?
Sijasikia chochote. Sijajua kuna nini.
Makubwa. Huyo bwana wako ambaye unajiita bwana huyo, bwana. Bonge la bwana huyo. Anatembea na mamake Kapela.
Sijakuelewa, yani anatoka naye kivipi yani?
Kwani usichelewe hapo kipi? Anatoka na mama yake Kapela, yani mpenzi wake.
Zumba huyu huyu mpenzi wangu mimi.
Ndio hivyo, mwenzako akusaliti.
Mamake Kapela kamiliki mzigo. Zumba anatoka na mamake mdogo Kapela kwa kulipiza kisasi. Sijui umenielewa mpaka hapo? Kwa sababu huyo Kapela katoka na mama yake Zumba. Sasa Zumba akasema hawezi akakubali Kapela tembea na mama yake. Sasa na alichokifanya ameenda kutembea na mama yake mdogo Kapela. Iwe ngoma draw.
Hebu kuwa serious basi na maisha yangu na mahusiano yangu pia.
Sasa wewe kalia Zumba, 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 Zumba. Zumba ndo huyo mama. Anakufanyia mambo. Mama, kazi kwako sasa wewe penda. Uko kupenda kwako huko ndo kunakuja yani kuja kukuponza wewe. Binti mzuri. Unaenda kwa yule Zumba. Unazidi kuzeka hapo ulipo, utasema sijui ni mbibi wa miaka 1000 mia ngapi huko. Unakuja wewe si ndio bwana wangu, mpenzi wangu, kipenda roho changu. Shoga yako. Wewe ni mfano kama sisi. Mwanaume gani yule? Haya. Kwa kukuzalilisha tu anatoka na yule mtu mzima kisheti. Dada wewe, pole tena pole. Naona mwenyewe umenyongea. Sasa udugu wangu iko hivi, nisije nikaendelea kukuambia maneno chungu mzima. Na dada yako asinikute hapo sijui msalihina, sijui mama yake na msalihina, akaanza kuniambia nimekufundisha tabia mbaya. Lakini kama makini, tafuta noma alikuwepo sahihi. Iga mfano wetu mama. Upo? Kula chuma iko mama, kwa hele.
Yaani kiukweli mimi bado sijakubalia. Yaani niko mguu nje mguu ndani.
Sasa Mchina mpenzi wangu, hujakubali vipi? Eh? Mimi najua umeniita hapa kwa mambo mazuri, tuende tukakutane wapi? Unaniambia mguu ndani mguu nje ndio nini? Hebu acha ushamba bwana.
Hamna tatizo lako, wewe unataka kila mtu afahamu. Sasa mimi sitaki, kama ni siri sawa, lakini wewe unataka kila mtu afahamu. Alafu isitoshe mimi ni mwanafunzi. Haya, kakangu akijua nadhani itakuwaje? Au nataka nirudishe kijijini kule.
Mchina, kumbuka wewe sio ni mtoto wa kike, wewe ni wa kiume. Alafu unavyosema kama eti kakako asijue, kakako inahusiana nini na mapenzi yetu?
Kuharibikiwa sio kwamba ni mwanafunzi wa kike tu, hata wa kiume pia unaweza kuharibikiwa.
Mchina, hebu acha mambo hayo bwana, bibi wangu. Unajua mwenzio mimi nakupenda, na ndio maana hapa nimekuletea simu. Umeiona hii?
Mama, shikamoo mama.
Sasa wewe uombea wako huo kaitangaze na hili. Nikija nikisikia utanijua mimi nani. Naenda katoa mpaka kwenye televisheni. Mbea mkubwa wewe.
Lakini mama, mwanafunzi huyo kuna miaka 30 jela mama.
Ulisikia wewe anatembea na kaunta buku au mbea tu ndio unakusumbua? Kwenda kule.
Ila Harmonize.
Sasa Kipala kashatuona hapo, nadhani itakuwaje? Na Kipala yule kama unavyomjua.
Yule ananijua mimi mziki wangu, hawezi kufanya lolote. Ananijua mimi Bi Migomba nikoje. Kwani anijui? Ananijua. Ajaribu akamwambia hata Zumba aone. Achana naye. Shanielewa. Na hawezi kufanya chochote kwangu, ananifahamu mziki wangu. Nafikiri anijui.
Mama, mimi naenda mama.
Alafu wewe ukome. Sipendi kabisa kunifatafata. Mbea mkubwa wewe. Ufanye pale jiko la gesi.
Tunakuona, tunakuchora, wewe haupendwi, unapozi pozi tu.
Una lolote unanitaka na mimi sikutaki hilo.
Mama, usimaindi ndo ukubwa huo.
Achana naye bwana. Sasa simu hiyo tuwe tunawasiliana. Na jibu utakalonipa mimi ni kuwa tunakutana wapi.
Simu nachukua, lakini lazima niendelee kujifikiria.
Ufikirie basi, kama hutaki naomba simu yangu. Kuna wanaume tena wamejaa. Nini sasa?
Simu nachukua, tutachati.
Tuchati nini sasa? Wakati mimi najua umeniita hapa, tu tumeshamaliza. Mwenzangu hutaki, naomba simu yangu.
Simu tutachati kwenye simu kwa sababu simu umenipa.
Tunachati, kuchati kwetu uniambie tukutane sehemu gani. Umenielewa vizuri?
Tutachati vizuri.
Ni nzuri.
Eh,
Kwa kweli vidusko navyo.
nakupenda jamani, sina.
Natukanwa nadhalilika sababu ya mambo yako. Unapenda ujana, angalia basi na umri wako.
Hivi wewe Zumba, unajua kama ni dunia ni kubwa eh? Hivi huna habari kama hii dunia ni ndogo na unachokifanya mimi nitakijua? Wewe ulijua unachokifanya mimi sitokijua, si ndio? Zumba, umekosa nini kwangu? Ni kitu gani ambacho wewe umekitaka kwangu nikawa sijakupa Zumba? Mimi nadhalilika, natukanwa nyumbani, napigwa kabisa kwa sababu yako. Wewe kwenda kutembea na yule mama mtu mzima. Yule mama si mtu mzima, amekula chumvi nyingi yule. Wewe kwenda kutoka naye. Shida nini?
Unajua, yani kabla hujaanza kumlaumu mtu inabidi kwanza umfuate kistaarabu, anze kumuuliza, bwana, nimesikia kuna hiki hiki na hiki, je, kuna ukweli gani hapo? Alafu mtu kisha ndo mtu aje kukwambia sababu gani kwa nini kimekuwa vile. Lakini kuliko ni hivyo unakuja tunaanza kulaumu, unalalamika. Sasa mimi nitakujibu nini hapa?
Kwa nini unakitembea na mama yake naye utakuwa umemaliza, si ndio? Au ndo kisasi chako? Haujui kama ndo naongeza matatizo? Zumba kwenda kutembea na yule mtu mzima. Kwa unaona kwa sababu katembea na mama yako na ndio maana ukaona ukatembea na mama yake, si ndio? Kwa hiyo wewe mtu akitembea na mama yako nakasirika. Na unavyotembea na mama za watu, kwa nini wasikasirike na wao?
Mimi kama nilivyokuambia, nimefanya hivyo ni kwa sababu sijafanya tu ni mradi tu kwamba mimi kwamba nimependa kwamba nifanye hivyo. Nimefanya hivyo kwa sababu ili mradi Kapela aachane na mama yangu. Mimi nilikataa kata kata. Lakini nilikaa nikafikiria, nikiendelea kukaa hivi Kapela ataendelea kutembea na mama yangu mpaka lini? Eh? Kwa hiyo nikaa nimekaa nimefikiria na Kipala akanishauri pia kwa kuwa fanya kwa ajili ya mama. Na nilikuwa nimekaa nimefikiria, nikasema bila kufanya kitu Kapela bado ataendelea kuwa na mama yangu. Kwa hiyo natakiwa nifanye kitu ili Kapela aachane na mama yangu. Ndio maana nikakaa nikafikiria, nikaamua kufanya hivyo ili Kapela aweze kuachana na mama yangu.
Kwa hiyo Kipala anamuona mtu. Kipala si nusu mtu yule. Kwa hiyo unakaa kabisa unasubiri ushauriwe, unamuomba ushauri Kipala. Yule mbea wa dunia yule. Kipala atakushawishi nini wewe? Kipala mwenyewe hana mbele wala nyuma yule. Hana hata malengo, amekalia umbea tu. Zumba, umekosa mtu wa kushauri. Si bora tu ungenifuata mimi ungeniambia nini cha kufanya. Ukaenda kufuata Kipala.
Sawa? Wewe unasema kwamba Kipala ni mbea. Lakini huyo mbea ndo ametoa ushauri ambao sasa hivi nimefanikiwa. Wewe uone kama huo ni ushauri mzuri?
Kwa hiyo huo ndio ushauri mzuri alokupa, si ndio? Kwa hiyo hapo kakupa ushauri kwamba wewe katembea na yule mama yake, ndio ushauri wa Kipala. Si ushauri wa kike huo. Zumba, umenikwaza kwa kweli, unanikwaza.
Alikwambia wewe ni nani?
Wewe unataka aloniambia ili umfanyaje? Umfanye kama ulivyomfanya yule Kidali?
Wewe useme. Mbona aliniambia bwana mtu aliniambia ni mtu fulani. Si basi tu.
Ameniambia Hawa. Au unajua kwamba yeye akijua hata unaambia kama alivyojua watu wengine? Unajua kwamba yule ataweka siri? Yule ana tofauti na Kipara. Wakipata kitu lazima watanambia.
Hawa yupi?
Hawa huyo Hawa rafiki yangu Hawa ndo ameniambia. Au unataka uende ukafanya kama ulivyofanya Kidali?
Hapana.
Mimi naondoka bwana.
Unaenda wapi sasa?
Kwa unataka mimi nisiondoke au? Wewe unataka kakaangu anikute nipige tena au? Unapenda mimi ninavyopigwa?
Huyo kakako nimemkuta.
We dada, una kichaa? Unawezaje kufika nyumbani kwa mtu na kuanza kupiga kelele kwa kumuulizia mtu hivyo? Hata salamu?
Salamu? Salamu inakusaidia nini wewe? Toka uanze kusalimia na watoto au mtu amepata bei gani? Sikia nikwambie, kama kakako yupo naomba uniitie kabla sijaingia humo ndani.
Sina mudi na muda wa kuanza kubishana na mtu. Kaka! Kaka!
Hey.
Naomba utoke, kuna mgeni wako huko.
Hey, choka kupumzika bwana.
Wewe, naomba utoke huko ndani. Yaani sio kusumbuliwa tu. Yaani leo nataka unijibu vizuri. Nimeshachoka hizo tabia zako. Fanya hima utoke huko ndani.
Unatetemeka tetemeka kitu gani? Hivi wewe, huu ni mwezi wangapi toka tuongee masuala ya huduma za mtoto?
Mwezi wa 3.
Watatu. Hujui kula mwanao, hujui vaa mwanao, hujui anaendelea vipi, analala wapi, afu tunaniambia watatu. Hivi ni mwanaume au ni demu wewe?
Mimi sio mwanamke bwana. Hizo dharau mimi za kuta mwanamke, hizo dharau. Hizo dharau hizo. Ningekuwa mwanamke ningeweza kukutia mimba. Wewe chizi, dada uli chizi ili. Wewe chizi eh? Sikilizia, mimi kuna vitu vyangu hapa vijakaa sawa. Vikikaa sawa nia, mimi nitakupigia simu, kila kitu nitakiweka sawa.
Mchongo kikaa sawa fresh utaniungia. Kwamba kila siku unanizungusha eh? Unaniona round about mimi, si ndio? Eh? Leo sitoe mguu wangu mpaka unipe hela ya mwanangu. Alafu na wewe, habari nakuja hapa unaniambia eti salamu salamu salamu. Wewe ukome, afu wewe unajishikilia muda mwingine.
Naomba ukome, ishia hapo hapo. Mimi sio chizi kama wewe.
Wewe nia wewe. Wewe nia wewe bwana wewe. Kwenye masuala yangu usiingize familia yangu. Na ukiingiza familia yangu mimi sipendagi dharau yani. Nitakuvurugua nani, nitakuletea noma.
Usininyoshe kidole kwa sababu nina uwezo kukukanda hapa wewe na mdogo wako.
Bwana amesema nataka kukupiga wewe hapa. Mimi nipate kesi. Mimi nipate kesi nikupige nipate kesi. Sikiliza bwana. Mimi kuna mchongo na usikilizia. Leo saa 9, saa 9, saa 10 jioni fulani hivi. Ukitiki mimi nakupigia simu.
Jioni, si ndio? Unajua kama jioni sio mbali. Tumebakia na masaa hayo 4, sasa hivi saa 9. Ikifika saa 1 utauona mguu wangu hapa na ole wako nisikukute. Nakwambia tutalala wote chumba kimoja. Nitakusubiria ndani kwako.
Wewe, hebu nisikilize. Mimi nitakutumia.
Utanitumia kwenye simu. Habari za kutumiana pesa kwenye simu kwanza sipendi makato. Habari unanitumia 5,000 natoa 4,000, kitu hicho mimi kinaniumaga kweli. Sikia nikwambie, wala usitume, nitakuja mwenyewe saa 1.
Sawa. Nitakuletea.
Sikia nikwambie, nauli ya sala, nitakuja mwenyewe kwa miguu yangu, niletee ili iweje? Kwani hapa sipajui? Siwezi kuja, nitakuja kuchukua mwenyewe hiyo pesa.
Alafu dada ile chizi eh?
Chizi eh? Chizi wewe, usijitambua. Na kwenda kuzana mwanamke kichaa mwendazimu kama yule. Ulikosa mwanamke?
Hilo lilikuwa ni kojo la usiku, kojo. Mara moja tu, bahati mbaya ndio bahati mbaya. Kwani mimi nizamiria kuzana machizi? Ile si chizi yule.
Niko usiku, usiku hukuona?
Hey. Koma wewe, mimi kaka yako unajua. Koma wewe. Mbona matusi hayo? Eh? Unanipangia nini cha kuingiza nini cha kutoa? We chizi eh? Yaani kama chizi mwenyewe chizi hivyo hivyo. Nara buku chizi we.
Ama kweli watu wanasema kuwa yaoni, ndio najionea hivi vimbweka vya hapa nyumbani kwetu.
Wandema, kama ulivyoniambia mimi msemaji wa familia, na ni kweli mimi msemaji wa familia, na wala sipo kwa ajili ya kusaidia serikali, nipo kwa ajili ya kusaidia familia yangu ili iende sawa vile ninavyotaka. Kaka, nilizungumza na Wandema, lakini Wandema alivyoniambia yeye kuachana na Zumba tusahau.
Ah! Dada. Mimi nimesema saa ngapi? Mimi nimesema saa ngapi kwamba siwezi kuachana na Zumba?
Na tena hukuishia hapo. Kasemaje? Katika wanaume wote wa dunia hii ni mambwa, mwanaume ni mmoja tu, Zumba peke yake.
Mimi nimesema saa ngapi hayo maneno?
Sasa nimsikilize nani? Nani nimwamini kati yenu? Wewe Sauda unasema amekwambia, lakini Wandema unakana unasema hujamwambia hivyo. Muamini nani?
Kaka, niamini mimi. Mimi siwezi hata kusema hayo maneno eti kwamba mimi siwezi kuachana na Zumba. Ili anipige tena. Si alinipiga huyu. Kwa hiyo mimi sina kumbukumbu au?
Wandema, kwa hiyo unataka kusema mimi ni muongo? Na hukuishia hapo kaka. Wandema amenitusi, kanyanyuka kwa hasira, kaniambia ndio maana wewe hunenepi, umekakamaa kama nyoka. Wandema kuniambia maneno hayo kisa Zumba eh? Kweli unafikia hatua ya kunitusi mimi? Afu unataka kusema kaka, dada anisingizia. Umesema hujasema?
Saa ngapi nimesema? Yaani kwa nini mimi niseme vitu kama hivyo? Dada kweli mimi niongee kitu kama hicho? Hivi dada wewe mbona unanichukia wewe? Yaani unaona kama nimekuibia mwanaume wako.
Unasemaje Wandema?
Wandema, unafikia hatua unanitukana. Mimi naweza kushebana na wewe? Kaka, hii ipo sawa? Kaka, mbona umetulia?
Inatosha basi. Mbona mnagombana, mnarumbana sana? Shida nini?
Kaka, mbona unaongea kiwepesi wepesi tu? Kwa umeona kwamba mdogo wako alichokiongea kaongea sawa?
Embu acheni malumbano basi. Mbona unakuwa kama watoto wadogo?
Kwa hiyo kaka, huwezi kufanya kitu chochote hapa. Kwa hiyo anavyonizalilisha, anavyonijibu tu anavyojisikia, umekaa tu kaka. Yaani unamsikiliza kwa sababu wewe unaandea mara kwani moja. Kwa hiyo anavyonitukana unajisikia raha kaka. Yaani unaona kama kaongea sahihi kabisa kwamba mimi na yeye tunaweza kushare mabwana. Sasa endeleeni kukaa hapa. Msikilizane nyinyi ambaye mnasikilizana vizuri. Unapenda sana kumsikiliza mdogo wako. Nimesema hivi, sawa, kaeni mzungumze. Nyinyi si ndio mnajua kuzungumza, zungumzeni.
Wandema, unajua nakupenda
Ndio najua.
na unajua nakujali pia, lakini unajua upande wangu wa pili, si ndio? Hivi unajua kwa nini sikusema chochote wakati Sauda anaongea? Ni kwa sababu sipendi kuamini ya kusikia, lakini pia haya mazingira ya nje tulokaa sio rafiki kuanza kufokeana. Nimechoka kelele na fujo. Kila siku tumekuwa sisi ndio tunaongoza kwa kuzua gumzo hapa mtaani. Sasa nisikilize vizuri, haya anaongea Sauda haya yao ya kusikia hivi hivi, nisije nikashuhudia kwa macho yangu eti unarudiana tena na Zumba. Wandema, la mwisho ulivimba shavu, si ndio? Ila sasa hivi sidhani kama hiyo miguu yako itapata nguvu hata ya kusimama na kwenda kukutana na huyo Zumba wako. Sasa utachagua wewe kama nitaikata ama nitakupiga mpaka ushindwe kusimama. Nina hasira sana na sipendi ujinga kwa mdogo wangu, ila usisahau nakupenda.
Yaani unavyoongea, wangekaa kuisaidia serikali unaongea na mimi nimempa sielewi hata kidogo. Kelele tu kila siku vikao kama afisa habari vile.
Zumba, kumbe mama yako ni school bus na usemi.
Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha nini? Na maana utakuniambia ufahamu kwa mama yako asubuhi anawapeleka wanafunzi, jioni na kuwaregesha nyumbani. Unajua mama yako ni mpumbavu sana. Ukimwona unaweza kusema ni mtu mzima, lakini akili zake zina association generation question. Unajua hao wanafunzi ni taifa la kesho. Sasa mtu mzima mwenye akili zako unapoharibu wanafunzi, unaharibu marais wa baadaye, madiwani wa baadaye, mabalozi wa baadaye, wabunge wa baadaye. Hebu mkanye mama yako.
Kipara, hebu kuwa serious muda mwingine. Mamangu hiyo kazi ameanza lini ya kuchukua wanafunzi asubuhi na kurudisha jioni?
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi sipo serious? Ndio maana unaniambia muda mwingine niwe serious. I God swear, mama yako nimemkuta na mwanafunzi. Jinsi nilivyowakuta mama yako alikuwa anamdanganya kwa maneno yule mwanafunzi ili mradi amweke katika himaya yake. Na kwa macho yangu nikamshuhudia mama yako anampiga busu yule mwanafunzi. Niliumia, niliteseka. Yaani
Kwa hiyo Kipara, mamangu sasa hivi anatoka na mwanafunzi.
Ya, mama yako anatoka na mwanafunzi. Tena jinsi nilivyowaona walivyokuwa katika penzi bashasha, machozi yalinitoka. Nikawa nalia mimi kama mama yako mama yangu. Hebu kaa na mama yako muonye. Hivi umekaa umehangaika ukatafuta alternative ya mama yako kuachana na Kapela, limetoka lile linaingia hili. Si bora angebakia na Kapela kuliko yule mwanafunzi? Kijiji kizima watu wakija kutambua mama yako si anaenda jela miaka 30. Na jela yenyewe yule mama yako anapeleka Guantanamo. Unalijua hilo jela lipo huko Sobibo, South Africa huko. Magereza Keko Simbawanga. Watu wanampeleka Marekani.
Gereza kuu East Africa.
Unamjua huyo mwanafunzi?
Kumfahamu nafahamu, lakini siwezi kukwambia kwa sababu nakujua wewe una hasira mbaya. Kwa hiyo oro ni oro, fanya upelelezi mwenyewe au kamuulize mama yako akutajie bwana yake mpya.
Uliona sehemu gani?
Mimi niliwaona sipajui nilipowaona, ila elewa hivyo nimewaona, ila nilipowaona sipajui. Fanya upelelezi. Ila leo nikupongeze hapo, hata ukimtaka dada yangu nakupa bure, kwa sababu umetoka kishupavu, umetoka kijonsina, umetoka kiumaga, umetoka kimastirio, kidabu X, unawajua watu wa mieleka. Bado kwa kitanzania Tanzania naweza nikasema umetoka kama Dunga Mawe, how Tupac, how P Diddy, yani umetoka keep up Kiangrunya, me umetoka kinaniliwa wa Kiang D, shanisoma ndugu yangu, na umetoka kijaiva awe kunjani mjita. Safi sana. Mwanaume ndo anapaswa awe hivyo, sio mielenieleni masikioni wichi wichi. Huo ndo mwamba. Fanya upelelezi ndugu yangu.
Ah, bi mkubwa. Bi mkubwa anatafuta nini mimi lakini?